Tunakwenda kumaliza hii hapa sehemu ya 11, the final kama kawaida. Nikiwa na wataalam a Josel Group of Company kama kawaida. Tukiwa ndani ya Kariakoo, tunazidi kumwaga moto bila wasiwasi, lakini tuko na mdau wetu mkubwa sana, huyu sio mwingine wanamuita Dr. Kibopile kutoka pande za Mbeya. Hebu twende sawa, kama kawa kama dawa, mambo yanazidi kuwaka, wewe tu.
You know where you are?
This is Nollywood Pictures.
Maji. Israeli wote wakashangaa,
Naam, tuko na Dickson Kasigara kutoka kule pande za Ilongero. Mkali wangu huyu hapa, bila wasiwasi wote Tanzania.
akasema kangu
Unajipatia pia huduma za kibenki pale.
Yesu nije nikitembea juu ya maji. Yeah. Yesu,
Anakuambia tunauza movie za aina zote zilizotafsiriwa na madiji ndani ya Tanzania.
Yesu
Lakini usije ukasahau Sam Video Library kutoka kule Itabagumba sambamba kabisa na Alichoma na wadau wengine kibao. Alichoma sambamba kabisa na Joseph Tarimo. Ni sehemu ya 11 na ya mwisho kabisa ya kigongo chetu wanaita Native Woman. Bonge la picha la Kinigeria, nafikiri kama umeangalia kuanzia mwanzo na hii leo tunakwenda kuhitimisha, basi ujue ni moto wa Kinta Kunte. Lakini kumbuka imedhaminiwa na Dr. Kibopile kutoka kule pande za Mbeya na hospitali ya Ipinga Dispensary pale, wakizidi kutuweka mjini.
hao ni waongo tu, hao wanakupotezea muda. Yesu ni mshindi aliyeshinda, anajibu hata maombi yetu.
Wow, huyo ni Yesu huyo. Hey. Anakuambia tupo Ilongero stand karibu na ofisi ya kata. Dickson Kasigara.
Yesu ni zaidi, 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 Yesu ni zaidi.
Kikombe cha babu, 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 kikombe cha babu.
Yesu, Yesu. Usiende kwa waganga, Yesu anaweza.
Ya kikombe cha babu, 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 kikombe cha babu.
Huyu Yesu nimwelezeje kwako? Huyu Yesu anawaponya wote. Huyu Yesu anafufua wafu. Yesu Yesu ni zaidi. Yesu.
Kama hutaki shauri yako, Yesu ni zaidi ya kikombe cha babu. Kama ulikunywa kikombe cha babu, shauri yako. Lakini sisi tunaamini Yesu ni Bwana wa majeshi, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu na uwezo wa kila kitu. Kila goti litapigwa chini yake.
I'm just a fool.
Sasa basi, kule nyumbani kwa Mr. Collins mambo yakaenda namna hiyo. Jamaa akijua ni aje, sasa nyuma iko binti anakuja namna hiyo. Bwashe huyu. Kuna watu wapendi haki ya mtu ipotee, na hawa Mungu azidi kuwabariki.
Jesus Christ.
Yesu Kristo umetoka.
Tobe?
Tobe? Uko hapa?
Wait, is that you?
Hivi ni wewe huyu?
Wait, keep quiet.
Kaambia nyamaza kimya.
Just. Did you say Sobe killed her uncle?
Wewe ulisema Tobe alimuua mjomba wake?
Sobe, is that you? So this is what you're telling
Hivi sio wewe ndio ulimuua mjomba wangu ukamsukuma?
Everything I did for you.
Eh? Umesahau mambo yote niliyokutendea wewe?
Oh, Sobe.
Sobe kitu gani? Ni wewe eti ni wewe Sobe.
Can you swear to
Na
swear.
Hapa. Hapa kwamba hukumuua mjomba wangu. Hapa. Wewe si ndio ulimsukuma?
Uncle was coming. Sobe.
Tobe?
Don't sell that land. Sobe.
Tuuze hii ardhi.
Tuuze hii ardhi, si ndio wewe?
Stop. Sobe, Sobe.
Tobe, Tobe, si wewe.
He came.
Ukamua, ukamsukuma ukamua.
And then they said, leave Sobe alone.
Mwache Tobe na Arinze. Akamsukuma huko.
How many? Get out! Get out!
Toka nje, kwenda zako.
Because of you, you know how many get out? Uncle told me, get out with your talk of business.
Toka pumbavu.
Sobe, get out now with your talk of business. Business money.
Tunazungumzia biashara, biashara ya pesa.
Just talk of business.
Eh?
Because of you.
Yote ni kwa ajili yako.
Get out with your talk of business.
So you lied against this poor lady.
Yaani kweli ulidanganya kwa ajili ya binti maskini? Ni kweli nilidanganya. Arinze,
You know what I am capable of.
wewe unajua mimi napenda kitu gani?
I want you to tell me nothing but the truth. The whole truth.
Anasema hakuna utakachoniambia kwa sababu yote ni ukweli. Ukweli mtupu.
You to this place. So tell me what happened.
Niambie nini kimetokea.
Please, please.
Please tafadhali.
Please. Please forgive me.
Jamani nisameheni.
Actually, I was the one that pushed him.
Ni kweli mimi ndo nilimsukuma.
Only trying
It's not because you did not push him because of me. Uncle says, Sobe, Sobe, don't sell the land. Now say, don't touch Sobe, push.
Ha.
After all the get out with my
Yaani pamoja na yote yaliyotokea ukanitelekeza.
Sobe, Weba.
Please. Please.
Tafadhali.
Please. Please.
Tafadhali naomba unisamehe.
I was only protecting my studies. You can ask Nina here.
Nilikuwa nalinda elimu yangu.
But was when we were writing our final exams. I was trying to protect my studies, please. I'm not a murderer, please. So please, you know I was trying to I was trying
You're not trying to protect me. You're not trying to protect me.
Kwa hiyo ukutaka kunilinda mimi sio? Eh?
Me, I'm the only child. I went to jail.
Kwa hiyo mimi mtoto nisikuwa na baba wala mama niende jela?
Business.
Eh?
Please, ma.
Tafadhali mama, nisameheni jamani. Jamaa amepoteza kila kitu.
Little pussy just fainted. I Sobe here.
I was not there. I mean, I was there. But it was one that pushed him.
Kwani mimi ndo nilimsukuma? Eh?
Let me get out. Get out of my job because
Unaambia, hey, nimeambiwa nitoke kwa ajili yako. Haya. Huku binti leo yuko na wifi yake Uju. Saidiana kutengeneza nywele pale. Bifu limeisha. Wanaishi kwa amani pamoja na kukwaruzana kote, lakini leo amani ipo. Hebu njoo.
Wonders will not cease to happen. She won't believe this.
What happened?
Hivi utaamini haya?
No.
Unamjua yule binti alikuwa anatuwekea muziki pale, yule DJ?
No marriage. What's his name?
Jina lake Arinze, yule jamaa yule.
Arinze. Arinze that killed Sobe's uncle.
Huwezi kuamini kwamba yeye ndo kamua mjomba wake na Tobe.
Ole, how did you know about that?
Umejuaje kuhusu hili?
Oh.
Kaambia da.
As a matter of fact.
Yaani ukweli umekuja kugundulika.
Huh? How did it happen?
Sasa imekuwaje?
My friend helped out. As we speak right now, Sobe is with Collins.
Anasema hivi huwezi kuamini tunavyoongea Tobe yuko na Collins.
As we speak right now, Arinze is on his way to Collins' house. He's not even aware that Sobe is out of prison.
Hey!
Hey, binti ya kuamini.
I can go there to see how he will feel when he sees Sobe.
Nataka nikamuone huyu binti sasa hivi anajisikiaje.
Honey, that guy is wicked.
Anasema yule kijana ni mtu mbaya sana.
Abandon that girl to rot.
Yaani kweli anampeleka binti watu anaenda kutesekea jela bila sababu yote ya msingi. Eh? Haya. Polisi walimkamata Arinze. Twende. Kwa kosa ambalo alilifanya mwenyewe.
So disappointed.
Sir, amekamatwa kizembe mno.
The tears I cry, I cry for love.
Ndio hivyo.
Na watu wataki mtu mwingine akose haki yake.
Breaks for love. I'm just a fool.
Binti akawa ndo amempoteza maskini na ujauzito alikuwa nao. Amempoteza Arinze. Alimliwaza binti.
I'm ready to die just for love. I'll tell
Ukweli ni kitu muhimu sana. Bora kumweka mtu wazi.
love. So I'm just a fool, suffering for love. Just a fool, suffering for love. So I'm just a fool, suffering for love. Just a fool, suffering for love.
Haya, uko hapa.
From the city.
Brother, what happened?
Brother, nini kimetokea Onyeka?
Armed robbers.
Ha, majambazi.
Mama is that way.
Mama yuko kule. Ehe, kuna nini? Kuna nini eti Onyeka?
Mama, your son told Jesus Igwe.
Anasema ha, mama, mtoto wako amerudi. Shukuru Mungu nimepona. Nimevamiwa na majambazi.
Mama, armed robbers, they nearly killed me because it's there
Anasema yani mimi nakwambia armed robbers, majambazi.
to tell you people what happened.
Yani da, ningekuwa nimeshakufa tayari, majambazi wamenivamia.
Armed robbers, they nearly killed me.
I will not say anything.
Anasema mimi sisemi kitu.
That money you took from here to the city is intact. Else I will kill myself for you.
Anasema kama ile pesa uliochukua umepeleka mjini imepotea, basi ujue mimi nitakufa kwa ajili yako.
What is more important to you?
Kwa hiyo pesa ni kitu muhimu kuliko maisha yangu, sio? Ha?
Anyway, let her bring food first. Let me eat.
Haya, kwanza walete chakula manake na njaa. Jamaa amepeleka hela guest. Sasa anakuja kumlalamikia nani?
Instead of armed robbers to kill me, I'd rather die than to.
Kwa hiyo kama wale majambazi wangenivamia, wewe ungefurahia, sio?
Hey, I'm no mind this.
Hey, yani na njaa balaa hapa nilipo.
When I said I hate him, please help him. I don't.
Mama, tafadhali naomba msaidie, sitaki apotee.
I have always done a lot of things to make you happy.
Anasema nimefanya mambo mengi sana kukufanya uwe na furaha.
Face the law.
Hii ni sheria.
Mom, please.
Mama, tafadhali.
There are no evidence. You can still do this one and hide it. Same way you brought Sobe out and no one found out. You can still.
Nina, is this really coming out from you? You want us to cover him up? And that knows the law do a thing like this.
Anasema inakuwaje mtu anajua sheria ukafanya vitu vya namna hii? Hata we pia.
Even if it was a mistake, how could he lie?
Hata kama ilikuwa ni makosa, hata kama ilikuwa bahati mbaya, kwa nini anadanganya?
Eh?
Eh?
To lying against her.
Kwa nini anadanganya dhidi yake? Binti bado alimpigia mama yake magoti. Mama, tafadhali msamehe, ni baba watoto wangu.
Pregnant for him.
Na mimba kwa ajili yake.
What?
What?
No. You are not serious.
Nah.
Tell me you are not serious.
Hauko serious?
I am.
Ndio, na mimba.
That was what I went to tell him today.
Ndio nilikuwa ndicho nilichokuwa nataka nikwambie leo.
His father to go to jail, please.
Sasa baba wa mtoto wangu akienda jela itakuwaje?
Please just do it for me, please.
Tafadhali fanya kwa ajili yangu.
Nina.
Nina.
Nina, how could you? How?
Kwa nini unafanya hivi?
Sell off your body to him.
Unauza mwili wako kwa mtu ambaye bado hujajua mipango yenu.
How could you do a thing like this?
Kwa nini unafanya kitu cha namna hii?
You disappoint me.
Yaani umenidisappoint.
Point.
Umekwenda kinyume na mimi kabisa.
Mommy.
Mami. Ndio hivyo. Amelikoroga, atalinywa mwenyewe. Haya, huku Chalie Onyeka anapiga msosi, ameibiwa hela yote huko na majambazi.
The way they were beating my friend in front and back, up and down.
Yaani umempiga yule rafiki yangu. Hey, mimi nimepona tu bahati.
If not this God, the one that saved me from armed robbers.
Mama aligundua huyu muongo huyu. Yaani Mungu kanisaidia kutoka kwa majambazi.
I've killed it.
Eh? Wangeniua eti.
Look at me,
Hebu angalia sasa.
Eh?
Eh?
I said this instead of armed robbers to kill me, let me kill myself.
Wacha tu mimi niwekea na nafsi yangu.
I came to my life and my mother.
Da. Hakika da.
Nimerudi leo kwa mama. Haki ya Mungu, yani sijui.
Oh God, you
Oh Mungu, wewe Mungu ni wa ajabu sana.
Everything. Oh, armed robbers.
Jamani, armed robbers. Ah, hawa majambazi ni hatari.
What are you saying?
Sasa unasemaje?
We don't have sense.
Utumie hata akili hata kidogo. Eh?
And we're fools.
Kwa hiyo unatuona sisi ni wapumbavu, sio? Hatuna akili, si ndio?
Saying that I'm talking rubbish.
So the armed robbers that attacked you and your friends, they also went to
Kwa hiyo majambazi wamekuvamia wewe na rafiki yako, si ndio? Unataka kutufanya sisi wapumbavu.
Under how many weeks? Onyedika Chukwu. Hey!
You're saying that I don't know what I'm saying now. Is that what? Are you okay?
Kwa hiyo unataka kusema mimi sijui ninachosema, sio? Eh?
When you finish, you tell me what happened.
Wewe kula. Ukimaliza utaniambia nini ambacho kimekutokea wewe.
Hey. What do you mean?
Unamaanisha nini?
Armed robbers accosted you.
Eti majambazi wamekuvamia, hujaguswa hata mahali.
You're killing me, Nwachukwu.
Yaani umekuja clear hivyo? Eh?
You were able to wrestle with the armed robbers. Remember that land was Tobe's land.
Kumbuka ile ardhi ni ya Tobe.
We sold that land and gave you the money so that
tumeuza ile ardhi na nikakupa wewe pesa.
You would have duplicated that money and be prepared to pay her. I don't want to hear this.
Akaambia sitaki kusikia story. Maliza kula, utaniambia vizuri nini kilitokea.
Of you should prepare to bury me alive.
Yaani hapa jiandaeni tu kunizika mimi nikiwa hai. Haki ya Mungu nawaambia.
Onyeka Chukwu.
Onyeka Chukwu.
Anything happens to
Ha. Yaani chochote kimpata mamangu utafurahi.
I will Senior, you will not like me.
Yaani hey, utanichukia bure. Nakwambia.
What are you saying? Eh, Mama? Okay, because armed robber did not beat me. Do you know how much I used to treat myself for me to come back alive, come back well? Eh?
Yaani kitu gani mnachotaka kwangu zaidi ya mimi kuja mzima? Hey, hela ni kitu gani?
Mama, what are people saying?
It was better they killed you.
Yaani bora angelikuua kuliko kuja bila hela.
It was this God that saved me, and you people are not happy. You say that
Kwa hiyo watu hamna raha, Mungu kanisaidia.
this day.
Eh?
You go to somebody.
Ningekuwa leo niko wapi saizi? Jamaa limekuja na manja yake linapiga msosi kama ana akili nzuri.
They are together.
Kachunwa mpaka ngozi, yani mpaka mfupa, hamna kitu hapo.
What people are saying? What's the meaning of this? Eh? Do you know what they did to me? What armed robbers did to me? Before now, no matter. Eh?
Mngejua majambazi walichonifanyia mimi. Ha.
It's the 1.2 million now.
Haya. Mama kama mtoto wake akakamatwa. Binti alileta taarifa.
How could my son Arinze do this?
Kwa nini mtoto wangu Arinze kafanya hivi?
Eh?
Eh? Kwa hiyo kakamatwa.
Please, you have to go with me. You have to go there. He's still at the police station.
Anasema bado yuko kituo cha polisi. Takiwa tuende kule tukamdhamini.
How did Sobe manage to come out? It's my mother.
Anasema mamangu ndio kamtoa. Ndio kamtoa, Tobe ametoka.
Mama, please, you have to go. Come with me.
Mama tafadhali twende tukamwone Arinze. Twende tafadhali.
You're pregnant for my son.
Una mimba ya mwanangu? Twende mwanangu. Uwi. Nini balaa gani ili maskini? Mama lia sana.
He will go to prison. Then he may.
Da, hii balaa. Mama twende. Twende tusichelewe. Tujue tukachelewa zaidi hapa. Twende.
What can I do? Tell me.
Haya. Binti huku yuko nyumbani kwa jaji. Huyu ndio DJ Tobe. Tobe. Sasa hizo pigo zake ni watu tu wachache ndio wanaweza kazielewa. Anafanyaje usafi?
Stop it!
Tobe unafanyaje?
Stop it.
Come on, come on, come You're not supposed to be doing this.
Come on. Hutakiwi kufanya hivi.
You are paid to do this job.
Kuna watu wamelipwa kwa ajili ya kufanya kazi.
You've done a lot of work at the prison.
Eh?
Nothing at all.
Kaambia wala hamna shida mama.
I like to wash up.
Mimi napenda kufanya kazi hizi. Eh?
Because there's nothing I can do that will repay you for what you have done for me.
No, Sobe. People help each other.
Anasema ni kweli. Watu wanasaidiana.
So behave like us. Okay?
Okay?
Oh, yes, sir. You know, if it's something I told you, do it for me, I'll be happy.
Sasa anasema unajua mimi kitu ninachotaka ni kunifanya mimi niwe na furaha. Si ndio? Ule mziki wako vipi? Anampenda kweli vituko vyake. Yaani jinsi alivyo tu basi anafurahi kweli.
Anapoona binti anakuwa vile. Haya. Mama akaambiwa hujamjua tu binti vituko vyake. Cheka kweli kweli. Collins. Haya, kule kwa Ijumaa leo bibi anajiweka sawa. Jamaa kesi imeisha, ameshasuluhisha huko. Tunajua tena nyumbani nyumbani.
I'm going.
Wow.
Mama.
Mama has gone out.
Mama yuko wapi? Akaambia ametoka out.
Yes, sir. Odogu, keep your food. Did you give us money to cook food?
What do you mean did I give you money? Huh?
Ulinipa pesa ya kupika chakula.
Someone.
Unamaanisha gani? Unamaanisha nini ukisema eti nikupe hela? Kaambia wewe usinifanye mimi boya hapa.
You
Asa wote washazingua.
Look at who is talking.
Hebu angalia mtu unayeongea naye.
I jump.
Huh?
Walking on. Did you enter school, you? That is talking.
I did not fail JAMB. They just did not give
Hata umefeli kwenye JAMB.
admission.
Hey, pass it on.
Ah, umepasi kwenye admission, si ndio?
Look at who is.
Hebu angalia. Naona ncheka nini? Wale wale. Mara polisi hawa hapa.
Officer!
Officer.
This is Onyeka.
Huyu ndio Onyeka huyu.
Police.
You think you can run?
Huh?
You will die.
Go police.
Jamani polisi, nimefanya nini? Mkamate huyu.
Right there, you are under arrest for the murder of Sonia.
Ambaye uko chini ya ulinzi kwa kifo kwa kumua Sonia.
You killed somebody.
I didn't do anything. No.
Jamani, sijafanya chochote.
This girl has been hurting me since. Put your hands together.
Kamate huyu.
What are you waiting for? Arrest him!
Mnasubiri nini? Mkamate huyu. Huyu ndo alikuwa girlfriend wake na Sonia. Mbavu, utaenda jela wewe.
No.
Twende.
Call mama. Chaba lawyer. Chaba lawyer. Come on, come on.
Ha.
Chaba lawyer.
Mniitie chapa lawyer. Hakuna cha chapa lawyer hapa. Chali leo polisi wamemdakarua. Da. Mambo yanazidi kuwa magumu. Binti inabidi akamtafute mama, amweleze mwanae ndio hivyo. Sasa huku nyumbani, ha, binti DJ huyu kama kawaida yake, muziki wake ni ile singeli. Sasa unajua tena singeli. Wow. Halo. Wakati mwingine mapenzi yanamfanya mtu anakuwa mjinga. Ndio maana yake jamaa anafurahi kweli ikiwa hivi. Mama anakuja anashangaa. Kuna nini tena? Wamekuja kuomba msamaha. Walimkuta Tobi.
Out. Hey.
Hey.
Mama, how are you?
Mama vipi?
My daughter.
Mwanangu.
Whatever my son Arinze has done.
Chochote ambacho mwanangu Arinze amekufanyia.
I didn't know my son Arinze can go to that extent.
Anasema sikutegemea mtoto wangu Arinze angefikia hatua mbaya namna hiyo.
I don't need them.
Mama, hakuna sababu ya kupiga magoti.
It's out of my hand now.
Niko nje sasa.
Put me there in jail. Hey.
Yaani mtoto wako ameniacha mimi nikafie jela.
No.
Kama asingetokea msamaria mwema, mimi ningekuwa wapi leo?
Not come to see me at all.
Hamkutaka hata kuja kuniona.
Sobe one.
How would I know the place?
Prison. That's the place.
Ningelijuaje sasa sehemu? Hata wewe mwenyewe ukuja kaambia ilikuwa jela.
Take on to time.
Kwani ni wapi sasa? Anasema kila wakati alikuwa akiniambia kwamba anakuja mara kwa mara kuja kuona huko gerezani. Sasa mama ikabidi akalishwe pale.
Forgive Arinze.
Arinze, tafadhali samehe tu. Samehe tafadhali.
Oh, well, Mama, listen, you know she just came back. So let's give her a little time, okay?
Unajua kwa vile ndo amekuja basi mpe muda kidogo wa kutuliza hasira yake.
Hey.
Allow her to rest first.
Arinze.
Don't worry.
Arinze.
Mama was there. Mama was there.
Mama alikuwa kule. Alikuwa anajua kila kitu. Nilifukuzwa kule kwenye nyumba ya mjomba wangu.
Out, Sobe.
Niliambiwa toka nje Tobe.
Help me.
Jamani saidieni mtoto wangu atoke.
Mom.
Mom.
Sobe.
Tobe.
Collins.
Collins.
Please.
Tafadhali.
I want to beg every one of you.
Naomba niwapigie wote magoti.
To find it in your heart to forgive.
Fikirieni kwenye mioyo yenu jinsi ya kusamehe.
Sobe.
Ili Arinze atoke jela tafadhali.
If I had known he did all that.
Kama ningelikuwa nimejua kwamba amefanya yote haya, singelisubutu kufanya vile.
It happened.
Wala yote asingelitokea, amenidanganya.
I'm surprised.
Mimi nashangaa sana.
You are doing this.
Kwa wewe mwanangu kufanya vitu vya namna hii.
That boy made me detest everything about him.
Yaani ule kijana amefanya, yani nimemchukia kila kitu.
Mom, Nina is right.
Kamba mama Nina yuko sahihi.
His mother was here today.
Na mama yake alikuwa hapa leo. Nimemwonea hata huruma.
I don't have the mind.
Mimi wala sina kinyongo.
Seeing her cry like that.
Sijawahi kumuona yule mama akilia namna hiyo.
I've gone to jail already.
Nishaenda jela tayari.
Mommy.
Eh?
Let it be now.
Wacha tu iwe itakavyokuwa. Samehe tu.
Please.
Tafadhali mama. Binti Nina aliomba sana.
Mom.
Mom, hata Colin na akaona da. Mama ndio shida huyu, hataki kabisa mtu atendewe ndivyo sivyo.
Any
Amesimama kwenye nafasi yake kama jaji.
Please do instead of him going to jail.
Akaambia mama, tafadhali huyu mtu asiende jela.
Mother.
Kama ni adhabu ishatumika.
Sister Nina carrying his unborn child.
Hebu angalia Nina anabeba mtoto wake hapo tumboni.
Now that it hasn't gotten to the public, let's find a way and keep it within ourselves. Please.
Naomba tumalize ile tatizo hapa kabla hajaenda kwenye public. Tafadhali. Wote walimpigia magoti mpaka yule aliyekosewa. Jamani, kwa nini watu sio na roho ya kusamehe? Mambo mangapi binadamu tunatendeana? Mungu alitusamehe na sisi wenyewe tunaomba.
What kind of a person are you?
Huyu ni mtu aina, wewe ni mtu aina gani usiyeona kwamba umetendewa vibaya?
Just like that.
Yaani kesi ishe tu hivi.
All you went through. After everything.
Pamoja na yote yaliyokutokea. Da. Jamani, niwaambie kitu. Ndugu watazamaji mnatazama movie hii. Katika maisha hakuna kitu kizuri kama upendo. Upendo uzaa kila kitu. Upendo uzaa mema. Ukishapenda ndio kila kitu.
You fall sick. Arinze will not die. He's only going to prison.
Anasema wala hata hakuna sababu ya kulia. Arinze afya anaenda tu jela.
So babe,
Tobem.
Upon all I pleaded, you still
Nimembembeleza sana ule binti amekataa. Mwanangu anaenda magereza.
You don't have to blame her.
Wala usimkasirikie Tobe. Tobe ana hasira, kaka ana tatizo. Kaka ana makosa.
Did he go to that extent? He killed Igbokwe, yet he lied against Sobe.
Na amemuua Ibukwe na akadanganya kwamba Ibukwe ndo Tobe ndo amefanya hivyo. Mwanao ana makosa.
Arinze go to prison now.
Jamani, Arinze mwanangu anaenda jela kweli.
You will not die, Ejindo.
Kweli jamani.
Ah, Ego, hold your mother.
Akaambia Ego, mbembeleze mama yako. Mchukue mama yako. Sasa hata akilia itasaidia nini? Ndio hivyo mwanae ashafanya, ndio hivyo.
Yeah, that will not stop you. I'm not happy with Arinze at all. I've told you.
Nilimwambia kabisa kwamba mimi sikuwa napenda ile tabia ya Arinze. Nilimwambia na kutaka kusikia.
Don't worry.
Usio na wasiwasi, Mungu atafanya maajabu yake. Haya. Leo mama yake na Onyeka, binti yake Ujoma alikuja. Wao ndio walikuwa wanapanda ubaya kila siku, na mume wake alishaonyesha dalili ya kupanda ubaya, ndio maana alitangulia mbele za haki. Wakati mwingine vifo vya mtu vinasababisha tu watu wengine wakateseka.
Of his life.
Mama,
But I don't know what I have done.
Nini sasa nimefanya hiki jamani? Maisha gani haya?
I heard he was living with that girl. He even got her pregnant. Okay?
Yaani nimemchukia yule mwanamke hata kama amebeba ujauzito.
I know.
Akaambia najua.
It's
Najua ni kweli tulikosea.
Not have sold that land because it's that land that cost everything.
Najua ile ardhi ndio imesababisha matatizo yote.
The tears I cry, I cry for love. My broken heart breaks for love.
Leo kuna ndinga anakuja hapa.
Suffering for love, everything for love. Oh, I'm ready to die just for love. I'll tell a lie just for love. So I'm just a fool, suffering for love. Just a fool, suffering for love. So I'm just a fool, suffering for love. Just a fool,
Just a fool suffering for life. Ni kweli wapumbavu ndo wanaoteseka na maisha, wanapata tabu.
This one you came.
Yeah.
Haya.
Decided to come and greet the people.
Anasema nimekuja kuwasalimia nyie watu.
Yeah.
Yes.
No.
Pamoja na mke wangu huyu.
Sister Sobe.
Sister Tobe. No one know tomorrow. Tusamehe mwanangu.
I am sorry.
I am sorry. Samahani sana.
I don't know. I know how things turn around for you.
Najua ni mambo mangapi tumekufanyia, tafadhali tusamehe. Bado unanikumbuka? Pamoja na ubaya wote waliotendewa, lakini bado binti alikuwa akiwakumbuka na kuona ni sehemu ya familia yake na wanastahili kuwa pamoja. Liomba msamaha. Samehe tafadhali.
If I want to, I'm certain you know who Collins here is.
Sasa nataka mtambue Collins ni nani hapa.
Sister Sobe, I'm sorry.
I'm sorry. Ijeoma naye aliomba msamaha.
Please forgive us. We're sorry.
Familia imebaki wawili tu sasa.
Mama, I bear no grudge against you.
Oh, Mama. Thank you.
How are you doing?
I'm fine, sister.
Naendeleaje Juma? Kaambia niko sawa dada. Alikumbatiwa namna hiyo. Karibu.
This world is something else. So Sobe is actually out from prison now.
Anasema huwezi kuamini, dunia ni ajabu sana. Sasa hivi Tobe yuko nje ya gereza.
I a rich woman only. She is a chief judge. If she wants to send you to jail, with a snap of her finger, you're in jail.
Ha, unamjua Chief Judge? Yaani yule akitaka kukupeleka tu jela ni ananyosha tu kidole.
I'm telling you, you can see the kind of cash she was in.
Hebu angalia, ungejua cash pesa alionayo sasa hivi.
But this country now people get am.
Yaani watu sasa hivi katika nchi watu wanapata.
Yeah.
Eh?
That.
Na connection, my sister.
Akaambia kila kitu ni connection dadangu.
God will
Connection. Mungu akikunyoshia connection wala hakuna kinachoharibika.
To palace.
Eh?
I will go from prison to palace.
It's okay that I was just joking with you.
Must I go from prison? Go, sure.
You say you want to be like Zubina. I'm just happy for her, Sha. She's lucky.
Anasema basi binti ni kama ana bahati.
Mama, please. I am not a bad person.
Walimfuata mama yake na Obina. Anambia mama, mimi sio mtu mbaya.
Naomba unisamehe kama kuna kitu nimekosea.
Me and accept me as your daughter, please.
Naomba unipokee kama mtoto wako. Tafadhali. Nipokee kama mwanao.
Mama, please.
Mama, tafadhali.
I beg you. My wife.
Msamehe mke wangu.
There is something I saw in her before I married her.
Anasema kuna kitu nilikiona wakati kabla sijamuoa.
She was an actress before I married her, but she decided to quit the profession because she loved me so much.
Ananipenda sana.
Accept her the way she...
Naomba umpokee katika njia yote alionayo.
These are not bad people.
Mimi sio mtu mbaya tafadhali.
You see,
Kama unavyoona, mimi sio mtu mbaya.
but bad side.
Nipokee.
Mama, please forgive me to whatever you want me to do now.
Mama, tafadhali nisamehe. Niko tayari kufanya chochote unachotaka mimi nifanye.
Kill me.
Niue. Niue.
No, what did you say?
Umesemaje? Akaambia niue.
Mama? Mama?
Mama?
Mama, what is it?
My tummy.
Jamani, tumbo langu. Tumbo langu.
Mama,
She has killed me. Oh. She has killed me.
Mama, what?
Jamani, mnaniua kweli?
Mama.
Akacheka kweli. Jesus. Jesus. Jesus.
I want to act the way you film people.
Anasema mimi na act kama nyie mnavyojua kuact.
Me, mama.
Noma sana. Amka bwana, wewe mkwe wangu.
If you
Si ndio bwana? Wewe ni mkwe wangu, hakuna noma. Tumalize sasa, nisipotaka mimi na mwanangu amependa, nitasema nini? Mambo ndio hivyo. Karibu sana nyumbani. Wow. Haya. Leo Tobi yuko nyumbani kwake. Maisha ni murua. Maisha ni burudani. Kila kitu kiko sawa. Hamna noma. Na huwezi kuamini. Wow. Ni furaha kweli kweli. Yaani mimi hivi napenda sana. Hata uwe na pesa kiasi gani, hakika huwezi kufanya kila kitu ikawa na furaha au ukapata kila kitu katika maisha yako. Huwezi kununua furaha, huwezi kununua amani. Kama amani ikitoweka imetoweka tu. Kwanza nchi nyingi zenye pesa ndiko amani na kuvurugika. Kwa hiyo pesa is not everything. Hebu tizama watu walivyo na furaha. Haijalishi wako katika kiwango gani cha maisha, wanajuana, wanaelewana. Mungu anazidi kuwainukia.
My visa is out, yes. The one they asked me questions for that day. Yes.
Sasa mama ni kila kitu.
Oh, it's out. My visa is out.
Anaambia Arinze pia yuko nje, ametoka, amemsamehe bila shida. Binti naye alifurahi sana kusikia kwamba jamaa amesamehewa na yuko nje. Alimkumbatia mama mkwe. Huyu ndo mama, ndo kila kitu. Mama asipenda mtu aonewe. Kama angelikuwa anapenda akaonewa, basi yeye asingelitoka jela mpaka sasa hivi. Ilikuwa ni furaha kipekee sana katika familia hii ya Mr. Colin Okeke, binti pamoja na utaira wake. Unajua kila mtu bana, kuna kitu anakipenda, au sio?
It's okay. It's okay.
Anasema basi nafikiri tumeburudika vya kutosha. Nadhani to God be the glory. Mimi sina la ziada katika kigongo hiki. Napenda nikukaribishe katika moto mwingine wanaita The Son of No Man. Utaipata hiyo kupitia mitandao yetu, lakini pia kwa niaba ya mkali wangu anamuita Dr. Kibopile kutoka pale Mbeya. Basi tutakuwa ukipata picha hizi kila wiki za kutosha tu, bila shaka yote. Mambo yatakuwa ni moto. Tunakaa, tunaburudika, tunafurahi, tunajifunza.
Au sio? Maisha yetu ya Kiafrika, kwani maisha ya Kiafrika ndivyo wanavyokuwa. Tukiiga uzungu hatuwezi sisi kuruka zile yu shang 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 shang, yale makumfu hatuwezi.
Best international DJ.
Sina la ziada katika 0755171779. Tunakwenda sawa katika moto huu hapa bila wasiwasi wowote.
Sobe go dance, Sobe go shake, she no dey forget her balance. Best.